Kisha klasi yetu ya leo muhimu sana ilikuwa ni kufanya, tunasema responsiveness. Sawa, so first things first, tutabadilisha hizi icons hapa. Ilikuwa kuna Facebook, Twitter, I think so. Yeah, so wacha tu search Twitter. Twitter hii hapo. So utakopi hapa SVG code, piga Control L, Control V. Control. Sawa. Ngoja, Instagram, LinkedIn, Instagram, Facebook, LinkedIn na Twitter. Instagram, Facebook, LinkedIn na Twitter. Zote mbili zimekuwa Facebook. Okay, kisha next tuko nayo kuna LinkedIn. Hii hapa. Copy SVG. But there is something happening happen. So ni copy once more. Kisha next ni Instagram. Instagram hapa, copy. Yeah. Take width na height, alafu text take black, alafu tuipe link. Okay, hizo hapo kambe link haija load bado. Acha tupunguze hizi. Okay, saizi iko sawa. Nasema zitaki. Okay.
Okay, yuko sawa, tupunguze tu hii nini, achukua time sana, 0.2. Okay, so first tushamaliza mambo ya nini. Link ni fontawesome.com stock icons. Nitaweka katika description. Kisha class yetu ya leo muhimu sana ilikuwa ni kufanya, tunasema responsiveness. Responsiveness. Sawa, so tutaangalia hii hapa ndio tuende nayo. So first things first, eh? And okay, tafute hicho kiboksi. Sawa. So tuanze na hii hapa ya juu kama kawaida yetu, hapo juu kabisa. Ona juu kabisa yaonyesha toyo maneno, but hapa juu kabisa kuna hii ya contact na privacy policy. So kiufupi ni hizi mbili hazionekani ikiwa katika mobile. Sawa, so wacha tuanze na hapo, tutakuja section ya juu kabisa ndio hii hapa. And tasema mwanzo, wacha tuseme yeah, ni hizi mbili hapa, wacha tuseme hidden. Hidden. So tukisema hidden hazionekani. So ona hapa, ona hii part hazionekani. Sasa issue tunataka iwe ikiwa full screen ionekana, ikiwa screen ndogo haionekani. Sawa, so hiyo tutaifanyaje? So time yote ukitaka full screen ama yani like I mean ikiwa kwa desktop, tuseme so basically hii hapa ama wacha tupitie katika site ya Tailwind kidogo tusome, but kuna directives kama SM, XS, MD zile kwa tutatumia zile LG, XL, hizo pia zatumika yani kama kudefine screen, eh? Kama kudefine screen. So acha hapa ni search, tuseme responsive design. Sawa, so ndo hizi hapa. So ona kuna kuanzia XM, ndo hizi hapa. So ukiangalia hapa kuna kuanzia XM. XM inamaanisha ni small, SM I mean ni screen ndogo. Hii ni min width hii hapa. So the moment inapita hii height, sasa tutakuja MD, alafu tutakuja MD hizi ni around tablet, kisha LG, large hizi ni zile laptop ndogo, then tutaja XL laptop kubwa, alafu 2XL hii sasa ni screen kubwa kabisa. So uweze ukaenda na vile zaandikwa, ona hapa hivi, chague rangi nyingine, ona hapa vile za hivyo ndo andika. So basically hapa wanasema ni mobile first. Kwa hivyo ukisema mobile first inamaanisha ile style ambayo tutaweka ni ya minimum kabisa. Sawa. So tukisema kama hidden inamaanisha tayari tuko minimum. Kwa hivyo tukitaka kuchange tuenda lazima tuweke MD, LG, XL. Sawa. So hapa sisi tutatumia MD peke yake. So tulisema ikiwa small iko hidden. Kwa hivyo tutasema hidden hivi. Kisha tutakaionekana ikiwa kubwa, tutasema MD. Sasa kuanzia medium screen kwenda juu tunataka iwe visible. So kwa visible sana sana nasema block kama inline block, inategemea. Sawa, so sasa hii tukirefresh hapa waona hii hapa yaonekana, hizi hapa zaonekana. So nataka tu shift twende screen ndogo. Ona sasa hii tumeenda screen ndogo, hazionekani hapa juu. Ona hakuna kitu. Sasa yamaanisha nini? Tumehide hapa katika small, kisha from mid tufanya nini? Tutaionyesha. Sawa, so tushamaliza part 1. Okay. Aya. Kisha turudi hapa tena tuangalie. Sasa hii ya pili iko tofauti. Hii ya pili iko tofauti. Waona the newspaper, kisha kuna kama kamenyu hivi. Sawa, ambao ukiangalia huku tuko na hizi list zote newspaper, alafu kuna hizi list zote. Ambao sasa hii menu ukiibofya Tu hide kwanza. Ukibofya hiyo kwa hii mobile menu. Hii mobile menu tutaifanya baadaye tukishamaliza yote, but ujue kuwa hiyo menu imejifisha ikifika kwa screen ndogo. Sawa. So to delete. So tutakufanya yetu sasa iwe hivyo. Kwa hivyo tutabaki na huyu peke yake. Sawa, so tuje hapa hivi. So ni hawa wawili, tutasema hawa, huyu na huyu hawaonekani wakati wa ikiwa small, si ndio? Kwa hivyo sasa hawa wawili tutawapa nini? Tutawapa ile style ya hidden pale juu tu hapa. Wape hidden na huyu pia ape hidden. Alafu vile vile MD tapa block, kwa hivyo ile aonekane ikiwa full, MD pia block. Sawa. So wacha tu refresh. Ona sasa tukiload, uweze ukaona any difference. Nimekosea hii. Kumbuka hii ni flex, kwa hivyo MD tutaka iwe flex. Kwa hivyo tutoi flex, tuseme ikiwa juu kwenda juu ni flex. Okay, sasa hii umeona hapa iko sawa. So wacha je tukienda main screen, main screen unaona zimejificha. Namba 1 zimejificha, alafu padding unaona hapa mkubwa, na ukiangalia kule padding ni ndogo. Sawa, so padding ambayo tuko nayo ndio hii hapa. So tuseme hii padding tunataka ianzie medium, kwa hivyo tutaweka hivyo MD, lakini padding ya ndogo tutataka iwe PX ya around 2. Sawa, so sasa hii refresh utaona at least iko na space. Pia ya juu pia wacha tuipunguze kwa pia juu pia hapo iko na PX, so hii itaiweka kuanzia medium kwenda juu, alafu tutataka small iwe na PX ya ngapi? PX ya 2. Sawa. Haya, hiyo iko sawa. Acha tuseme 2p2. Haya, so kilichobaki ni ile icon hapa, hii hapa, hii ndio tutaitaka kuiweka sasa. Nakumbuka yaonekana only if ikiwa katika small peke yake, ikiwa katika small peke yake. Sasa itakuwa ni opposite ya hizi mbili. Sawa, so first things first, tunafaa tuiongeze hiyo. So yenyewe ni icon, so tutaenda katika hapo Font Awesome, tutafute menu. So hii hapa, hizi bars nadhani ni hizi, tufungue, tuko PSV. Oh, wataka kuilipia. Haya, turudi Hero Icons kwetu huku, tumezoea vitu vya bure. Haya, bismillah. Okay, tutumie hii copy SVG, tutaiweka hapo. Sawa, and kitu tafuta class pale iko saa hii hapo. So hii kwanza haionekani, like ionekana katika screen ndogo, kwa hivyo tutaacha hivyo, but katika screen kubwa ndio ionekana. Kwa hivyo tutasema kuanzia MD iwe nini? Iwe hidden. Sawa. So tuangalie sasa hii hapo menu iko, na tukiongeza hii ikiwa kubwa, je tu close, je tuifunge kwa sasa hii, tuficha sana. Haya, so ona sasa hii full, au maneno yetu yaonekana. Tukija katika screen ndogo, maneno yafanye nini? Hayaonekani. Ngoja nisichukue responsive, Galaxy Surface Pro 7 hapo, ino ni kubwa.
Au pixel 5. Haya, so waona sasa iko sawa. Na nadhani padding kidogo nimeuma nje. Cha padding around 4. Naona padding ya 4 iko reasonable. Okay. Sawa, so tukiangalia hivi almost same. Kisha tutaja hii part yani ya pili hii ya kuscroll. Tutaja hii part ya kuscroll. Tukiangalia hapa number 1, hizi button mbili haziko. Sawa? Hizo button mbili haziko. So tunafaa tuzitoe. So tutazitoa vipi? So tuzitafute kwanza. Ziko ndani ya channel social links katika image carousel number 1. Ndo hizi hapa ziko katika div moja hapa. Kwa hivyo kile tutafanya ni and tutasema oh, tutataka sionekane katika screen ndogo, kwa hivyo tutasema hidden, alafu kubwa tutataka ibaki flex. Kwa hivyo hii MD itakuwa flex. So tukirudi huku sasa haziko. Sawa? Sasa haziko. And okay, kitu chengine tena ni haya maneno, ona yamefinyika sana. Na hii acha tuweke pixel 5 pia. Okay. Sasa so kidogo hao maneno tuyape nafasi ya kupumua. So maneno yenyewe yako wapi? Kumbuka zilikuwa ziko images tatu na kila image ina maneno. And hiyo yote ni hii padding hapa. Hii padding. So hii padding ya apply kwa full screen. Kwa hivyo kama ya apply kwanza full screen tutaweka katika MD. Sawa. Kisha hii ndogo sasa tutaipa padding ya ngapi? Ya around 4. Kwa hivyo ndogo itakuwa 4, by the time inapita medium screen itaenda 20. Sawa. Okay. So tushatoa padding. Kitu chengine ni hii width hapa. So zote tatu tutaangalia width. So hii width ambayo tumechagua hapa number 1 ni ya medium. Sawa. And so wacha tuiweke ya medium hiyo, alafu na small tutataka iwe width around tuseme full. Sawa, so small itachukua full, kisha kwanza medium itachukua 2 over 5, and then kuna hii margin pia hapa, margin mx20. Hii ni margin on the x side ama on the horizontal axis. Kwa hivyo tuipe hiyo iko katika medium, na kuanzia full ama katika small tutaipa mx around ya 4. Tuangalie, tutaweza cheza nayo tuone mpaka ile ambayo iko reasonable. Sawa. So ona sahi and okay. Okay, kulingana na height tuweza tukaongeza height and ni hii hapa ilikuwa 26. So hii 26 ilikuwa ni ya large screen, kwa hivyo tuweke tu hivyo MD. Tutataka small screen ya around tuseme 20 28 rems. Sawa. Okay, it doesn't matter hivyo. And ni hii hapa. Aya, tuendelee. So ni hii padding, height iko sawa. Ni padding kidogo, amesema 20 MD MX 20 nini na nini. Sasa issue ni tufanye bottom pia iwe na ka padding kiasi upande wa chini.
Upande wa chini. So PB, padding bottom around 10, ndo at least maneno yanuliwe kiasi. Yani padding ya 10 si kitu. Okay, hapo around hapo iko reasonable hapo. Haya, nikiscroll hiyo ya nini, so hapa ku scroll hapa tuseme overflow x scroll sawa. So tushamaliza, kisha tumekuja katika hizi main content yetu. Hii main content yetu sioni kama itakuwa na kazi nyingi. Wacha tuone. Okay, so issue ni katika main content yetu. Hii hapa ilikuwa flex, sawa. So hii ikiwa full tutasema iwe flex, then tutataka ikiwa small iwe nini? Iwe flex row hivyo, as in ikuwe row instead ya, I mean column, I mean flex column. Sawa, so itajipanda so na hivyo. So kitu cha mwisho ni kubadilisha hizi width. Hizi width ambazo tuliziweka hapa mara ya kwanza, hii ya kwanza, ya pili, hiyo aside na hii, hizi zote hizi ni width ambazo hizi ni width ambazo tulizicalculate na katika full screen. So katika small screen zote tutasema width full. Sawa, zote tutasema width full. So tukiangalia sahi, so far so good. And acha ni confirm na border. So hakuna border kwa hivyo tutazitoa zile border B. Ziko wapi hizi hapa? Border R, yani zi nini, tuzione kwa pamoja. Ilikuwa kuna hiyo ya kwanza na katikati ndio ilikuwa na border, hizi mbili. So hizi tutaziweka, tutazinini kwa medium peke yake. Kwa hivyo hizo zingine itakuwa hazina, haina border, yani ikiwa katika size zingine. Kisha baadaye tutaangalia mambo na nini. So far so good. Issue ni hii margin ambayo maiona hapa. So issue sasa itashikilia margin and iko wapi? So ni padding on the right, na hii pia padding on the right, padding on the left. Iko na padding right, padding left. So hizi zote ambazo zilikuwa na padding hapa, hizi tutazifanya nini? Padding ya apply kama ni full screen. Ikiwa so, small screen tutaweka padding ya ngapi? Padding ya 2. Ama hata tuseke padding kabisa, tuangalie. Okay, so na sahi okay, so kuna tu ya katikati kidogo do angieka mwembamba kiasi. So acha tuangalie kwa nini mwembamba. MD tumetoa width full hivyo. Okay, so kuna hii PX8, kwa hivyo hii tutaifanya kwa MD peke yake, alafu na huo chini pia tutafanya kwa MD peke yake.
So set utumia MD kama uko na like complicated style, waweza pia uka define na kwa LG itakuwa vipi, kwa nini, kwa XL itakuwa vipi, kwa 5XL itakuwa. Oh. Utadefine itakuwa vipi. Sawa. Wacha ni confirm kitu hapa. So kwa sababu ikiwa katika nini flex nini, tuweza tukaweka space y around ya 4, ambapo katika MD itakuwa hakuna actually, lakini wacha tu tuweke tu space y 0. So hii kidogo nikuweka some space between kila section, some space between kila section. So far, oh, si yetu ni naangalia set za watu nasikia raha. Okay, sawa. Space y sasa nikaongeza hii mpaka kitu 12 hivi, so that yani hizi sections ziwe na separation, eh? So far so good. Chamaliza hiyo mahali pa content. Tulobaki napo ni hapa chini kwa hapa kwa footer tulioifanya jana. Aha, so wacha tuangalie na footer. So footer pia hii kwa sababu tushafanya hapa juu pia itakuwa rahisi. Tulisema footer hapa ndani tukana content, hii content ikawa flex. Sawa. So kwa urahisi ni kuwa hii tutaifanya hapo tu. Sawa. So ishakuja next. Tutoe hizi height full. Okay. Sawa. Then baadaye ni hizi margin ambazo hizi margin zimeletwa na hii space x10. Kwa hivyo hii space x10 tutaifanya iwe katika medium screen and above peke yake, ndo tutoe hiyo. Sawa. So far so good. Kisha tuweza punguza hii margin. Kwa hivyo hii margin hii tuseme hii ni MD, kisha margin ndogo ni P4. Hiyo itakuwa margin ya screen ndogo. Sawa. So far so good. P4, P4. Naona huku kote pia. So tufanye MD, alafu tufanye P2, size ya screen ndogo. Siangalie site za watu. Okay, hiyo ishakuwa. So tumebaki na hii part ya chini kabisa. Hizi pia tutazifanya hivyo hivyo tu. Ni hii flex, iko wapi part ya chini kabisa? Hii hapa, sio hii hapa, ambao ni flex. So hii flex tutaiconfine tu kwa MD peke yake. Sasa tutaidefine tu kwa MD peke yake.
Alafu hii pia justify between tafanya kwa MD peke yake. Tasema align, tasema text center, nadhani text center. Okay, good. Mepick moja hii hapa pia tuseme text center. Okay, so tushamaliza, tuangalie hiyo na yetu, sema padding ya chini kidogo na shida ta, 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 pt tuseme py. Sasa hiyo juu na chini hapo sawa. PHMD small tutaka p y around 8 hivyo hapo hapo sawa. So basically tushamaliza hiyo part ya nini ya kuwa responsive. Okay. Tukisema hii yapatikana kwa MD peke yake. Sawa, je, tukirudi mobile iko sawa, tukienda full screen iko sawa. So hapo pako sawa.
Okay, so we are done. So usisahau kulike, kusubscribe na kushare. Au kama wajua wenzako, please share.
So kitu kilichobaki sasa ni hii menu hii hapa.